Joy Gospel TV, Injili iendelee.
Jina langu halisi naitwa Ya Mungu Mengi Sadok, lakini jina la huduma najulikana kama Komando wa Yesu.
Kwa nini Ya Mungu Mengi? Yaani hili jina lina historia gani Ya Mungu Mengi? Yaani kwa nini Ya Mungu Mengi? Labda ulipata taarifa wazazi walikuita Ya Mungu Mengi?
Ni vile nilivyozaliwa tu, yaani nilivyopatikana. Kuna story ni ndefu, lakini kifupi tu ni kwamba hivi nilivyo ni Mungu tu alihusika, ilikuwa nisiwepo. Kwa hiyo ndo sababu nikaitwa Ya Mungu Mengi. Yeah.
Labda kuna kitu gani ambacho labda ulipata historia ulikipitia mpaka ukaitwa Ya Moto kwa kidogo tu kwamba ukaitwa Ya Mungu Mengi?
Mimi nilizaliwa kwa njia ya operation. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana na nafikiri ndo nilimpoteza mama yangu mzazi hapo hapo. Ya, kwa hiyo wakasema Ya Mungu ni Mengi, pengine akaishi. Pengine akaishi kwa sababu mazingira yalikuwa magumu. Ya, kwa hiyo kifupi tu ni hivyo.
Yes, pole sana. Tuambie kuhusu huduma. Ulianzaje mpaka hapa ambapo tumeona sasa hivi Yamebadilika ni moja ya nyimbo bora kwa watu wengi sana.
Huduma changamoto ni kubwa sana kwa sababu unajua kuna watu wanafikiri labda Komando Yesu ameinuka tu. Lakini mimi nimeanza huduma 2007. Hapo ndo serious na rekodi nyimbo, natoa album na album zaidi ya 3. Ya, kwa hiyo kwa wakati wa Mungu sasa ndo kama hivyo watu leo wanamjua Komando Yesu kupitia wimbo unaosema Yamebadilika. Wa zamani si wa sasa, mambo yamebadilika. Kwa watu wamemjua Komando kupitia huo, lakini nimesota, nimetoka mbali sana.
Kwa wasanii ambao wanachipukia, wanatamani kufika hapa ambapo wewe umefika, unawaambiaje?
Nawaambia tu kwamba wasiwe na malengo ya mafanikio kwanza, wawe na malengo ya kumtumikia Mungu, alafu mafanikio Mungu ndo analeta. Lakini wakitanguliza mafanikio kwanza, kusema ukweli kazi ya Mungu ni ngumu sana, wataishia njiani tu.
Tumeona waimbaji wengi sasa hivi wamekuwa ni watu wa live concept sana. Vipi tukutarajia na wewe kukuona huko?
Ikiwezekana, lakini mimi bado sijafikiria hilo. Unajua kila mmoja ana wito wake. Wao wameitwa huko na mimi nimeitwa huko, lakini mimi ni mwimbaji. Mwimbaji ana uwezo wa kufanya kitu chochote kile. Kwa hiyo nitafanya tu siku moja kitu kama hicho.
Lakini sasa hivi injili imebadilika, tumeona tofauti na zamani. Kwenye upande wa video tunaona sasa hivi video kali, upande wa mashairi ambayo yanaimbwa. Nini ambacho wewe sasa hivi unakiona watu wanasema mbona kama injili inabadilika, injili inaelekea kufa, sio ile ambayo tumezoea, ile ya ujumbe ambao unatakiwa. Unaizungumzia vipi?
Hakuna kilichobadilika, maana hata mavazi haya wazee wetu walikuwa wanavaa mavazi makubwa nini, ilikuwa ni kipindi chao. Kwa sasa sisi tunashona kama unavyoona modo. Kwa hiyo si kwamba ile vazi la mzee wangu na ile ni tofauti, ni kwamba tunaenda na wakati tu. Miaka haiwezi ikawa ile ile na mazingira yanakuwa tofauti kama miaka inavyobadilika. Kwa hiyo hakuna kilichobadilika, bado injili ni ile ile na message ni zile zile. Ya, lakini pia unajua Yesu alivyokuja duniani alikuja kwa sababu ya kuokoa, si ndio? Kuokoa wanadamu. Ina maana alikuja kwa sababu ya kuokoa, kwa sababu kuna waliopotea pale. Ingekuwa kwamba kuna watu wengi kwamba angekuja kwa mada nyingine, pengine si kuokoa tu, labda ni kwa sababu ya kitu kingine. Hivyo ujue kabisa Yesu angekuja kwa sababu ya hilo pia. Kwa hiyo tunaenda na mazingira tu, hakuna kilichobadilika. Yule aliyeimba miaka ile na aliyeimba kwa sasa, wote ni watumishi wa Mungu na tunamaanisha kitu kimoja. Na ndio maana watu wanaokoka kupitia sisi kama ilivyokuwa kwao pia. Ya, ni mazingira tu. Na ndio maana hata mahubiri ya sasa yako tofauti na kipindi kile. Kwa hiyo tunaenda na wakati tu, hakuna kilichobadilika. Yesu ni yule yule, mahubiri ni yale yale, Mungu ni yule yule.
Unawaambia sasa mashabiki wa Komando wa Yesu kuhusiana kwamba mambo yamebadilika, tumeona, watarajie kitu gani kingine?
Waniombee tu. Mungu anapomuinua mtu si kwamba kila mtu anafurahia yale mafanikio, na shetani pia anainuka zaidi, lakini waniombee. Mimi naamini kwamba si kwamba nimebahatisha, kwamba labda alibahatisha tu. Mimi ukifuatilia nyimbo zangu YouTube utabarikiwa zaidi hata ya huu Yamebadilika. Kwa nyimbo ni nyingi tu na Mungu amenipa hiyo talanta au hicho kipaji. Kwa hiyo wategemee tu nyimbo nzuri na watabarikiwa zaidi.
Joy Gospel TV, Injili iendelee.